Nikwambia asante mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, bila shaka na matumaini yangu makubwa utakuwa ni mzima wa buheri wa afya. Kubwa zaidi ni kuendelea kumshukuru Mola pekee. Lakini licha ya hayo kuendelea, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini wameonekana kuchukizwa na maneno ya kumvunjia heshima Mtume alayhi salatu wassalam aliyoyasema kwenye klipu yake Fadhilatu Sheikh Mziwanda.
Yaani mtu anaona kama matusi, maanake mshangazi, maanake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio? Maana yake kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Hadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Tumeona si vyema zaidi tutafute baadhi ya mashehe wanazungumziaje pengine kuhusu sakata hili ambalo linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Niko naye hapa Fadhilatu Sheikh Sayyid Ibn Abdillah kutoka nchini Saudi Arabia. Ana kipi zaidi pengine katika nasaha zake kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii? Mimi naitwa Nasir bin Nasir, endelea kubaki nami.
Nasaha yangu kwa mzee Muharramu Mziwanda hadahu Allah, namwambia kwamba waradat alayatu wal ahadith fi lhathi ala ihtirami azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, zimekuja aya nyingi na hadithi nyingi juu ya kuhimiza kuwaheshimu wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alula, aya ya mwanzo, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, wala haikukupaseni nyinyi waumini kumuudhi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuwaoa wake zake baada ya kufa kwake milele. Hadhihi alaya, aya hii tadullu ala ihtiramihin, inafahamisha juu ya kuwaheshimu wake za mtume alayhi salatu wassalam. Wa min suwari ihtiramihin, na katika sura za kuwaheshimu ni tahrimu zawaji bihin, ni kule kuharamishiwa sisi waumini kuwaoa wake za mtume alayhi salatu wassalam baada ya kufa mtume alayhi salatu wassalam. Aidan dhikruhunna biahsani luslub, katika kuwaheshimu wake za mtume ni kuwataja kwa mifano mizuri na uslubu ambao ni mzuri wenye hishma ndani yake na taadhim, wataradh, na kuwaridhia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie, biqauli radhiyallahu anhun, kwa kusema Allah awaridhie, radhiyallahu anha, Allah amridhie, jambo ambalo halikupatikana katika video hii na sauti hii ya mzee Muharramu Mziwanda. Atabarruk bihin, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki wake za mtume alayhi salatu wassalam. Min suwari lisaa wal idha, katika sura za kuwaudhi na kuwadogesha na kuwavunjia hishma wake za mtume alayhi salatu wassalam. Kwanza ni asab, kuwatukana, ashatm, kuwashtumu na kuwasema vibaya, alintiqas, kuwadogesha na kutoa mifano ya kawaida juu ya wake za mtume sallallahu alayhi wasallam, ataqlil, kuwadogesha, na istikhfaf, kuwadharau, na ihtiqari, kuwakejeli. Mzee Muharramu Mziwanda, fahamu kwamba man ahana au fadhaha wahidatan min azwaji nabii alayhi salatu wassalam fa alayhi la'natullah fi dunya wal akhirah. Fahamu mwenye kuwafanyia ihana, dharau na kuwafedhehesha mmoja, kumfedhehesha mmoja katika wake za mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyo anapata laana, laana za Allah duniani na akhira. Yaqulu Allahu jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, hakika wale wanaomuudhi Allah na mtume wake. Katika miongoni mwa kumuudhi mtume ni kumuudhi mke wa mtume sallallahu alayhi wasallam au sahaba wake. Laanahumullahu fi dunya wal akhirah, watu hao Allah anawalaani duniani na akhira. Wa a'adda lahum adhaban muhina au adhaban alima, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu yenye kufedhehesha au adhabu kali. Wengi ukiangalia na kushuhudia katika ile video na ile sauti ya Mzee Muharramu Mziwanda hadahu Allah, wanampa udhuru kwa kusema kwamba huenda shekhe hakukusudia isaa juu ya mke wa Mtume au juu ya Mtume alayhi salatu wassalam. Huenda shekhe hakukusudia kwa kutumia neno hili kumdhalilisha Mtume au kumdogesha mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia sisi tunampa udhur Muharramu Mziwanda hadahu Allah kwa kutumia neno hili la mshangazi kumtolea Mtume alayhi salatu wassalam mfano na kumtolea mfano mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na kumpa udhur, ili ashike adabu yake, afunge mdomo wake, afahamu na atamakan, atafakar kabla ya kusema, ili asirudie tena kufanya ujinga kama huu, kuweza kudhalilisha na kufedhehesha watu watukufu katika Uislamu. Sisi twamuuliza maswali matatu ambayo ndani yake atapata majibu sahihi ya je, neno alilotumia kutoa mfano juu ya Mtume alayhi salatu wassalam au juu ya mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, je, ni sahihi au sio sahihi? Ili siku nyingine ashike adabu yake, asitumie neno kama hili na mfano wa neno kama hili kutoa mifano kwa watu wema na watu watukufu. Swali la kwanza tunakuuliza Mzee Muharram Mziwanda hadakallah, je, neno hili ulilotumia la mshangazi, kwa sababu neno shangazi ni neno maarufu, hata mtoto mdogo ukimuuliza ni nini maana ya shangazi atakwambia imma shangazi ni dada yake baba au ni mdogo wa baba. Hatuna mzozo kwenye hili, lakini mzozo wetu ni kutumia neno mshangazi kwa lugha ya mshangazi, kisha ukatoa mfano juu ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba alioa mshangazi, ukatoa mfano juu ya Mama Khadija binti Khuwailid kwamba alikuwa ni mshangazi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Pia ukamtolea mfano Nabiullah Yusuf kwamba alipendwa na mshangazi. Tunakuuliza swali, je, kutumia neno mshangazi kutoa mfano juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mke wake, je, neno hili ni sahihi? Je, neno hili ni sahihi kulitumia mfano juu ya Mtume alayhi salatu wassalam na juu ya mke wake Mama Khadija binti Khuwailid? Bila shaka jawabu lake sio sahihi. Swali la pili, je, Muharramu Mziwanda kutumia neno hili la mshangazi katika mtaa linafahamika kwa akhlaqi au kwa tabia mbaya? Neno mshangazi katika jamii zetu linafahamika ni neno zuri linalotumika kwa watu wenye heshima, au linafahamika ni neno baya linalotumika kwa watu ambao hawana heshima? Bila shaka utapata kwamba neno hili linatumika kwa watu ambao hawana heshima, hawana yani duni thamani, hawana thamani katika jamii. Neno hili hutumika kwa watu ambao ima ni wao wamejitoa kwa vijana kuwanunua. Neno hili hutumika kwa watu ambao, kwa wamama ambao hawana tena heshima katika jamii. Lakini swali la tatu kwa mzee huyu Muharramu Mziwanda, je, neno hili la mshangazi utaridhika litumike kuelekezewa mama mzazi? Utaridhika litumike kuelekezewa au kutolewa mfano imma mama yako mzazi au mama mdogo yako au khala yako? Kwa nini kama huridhiki neno hili litumike kwa mama yako mzazi au kwa dada au kwa mama mdogo yako, vipi wewe unaridhika shekhe mzima ulitumie neno hili kumtolea mfano Mtume alayhi salatu wassalam kwamba alioa mshangazi, au kutoa mfano wa neno hili juu ya mke wa Mtume alayhi salatu wassalam? Swali namba 4, je, kuna haja ya wewe Muharramu Mziwanda kuja na video mpya na sauti mpya kuomba radhi na kuwadhihirishia Waislamu kwamba neno hili la mshangazi sio neno sahihi na sio neno zuri na ni neno ambalo halimpandishi heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam wala halimpandishi heshima mke wa